Tuinamishe vichwa zetu na tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua, maana uko na mpango mwema kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante Mungu, maana sabato yako Baba umeweza kuturejesha tena kwa ajili ya mafundisho ya masaa haya. Hakika Baba tumeweza kuona mkono wako na Baba tumeweza kuona ushindi wako. Baba, tusirudi jinsi ambavyo tulikuja, ila Baba tuweze kuwa tumekaribia katika ufalme wako. Tuko na kipindi ambayo kiko mbeleni mwetu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kunena pamoja na sisi. Na mwisho hakika Baba tukaweze kuwa washindi katika safari hii ya matumaini. Mnenaji ambao umeweza kumwandaa ili Baba akaweze kulisha kundi hili, Baba tunamkabidhi mkononi mwako, akaweze kuwa tu ni chombo, lakini yale yote ambayo atayanena Baba, hebu yakaweze kutuandaa na sifa na utukufu ikaweze kuwa ni kwako. Kuna wenzetu ambao hakika Mungu bado wako njiani, ama kuna wale ambao wanasikiza sauti hii, hebu Baba mahali popote ambapo wanasikiza, hebu neema yako Baba ikaweze kuwatosha. Na wale ambao wanarejelea Baba, hebu waongoze, ili Baba zote kwa pamoja tukaweze kuunganika na Baba tukaweze kuwa washindi katika ufalme wako. Zaidi yote Baba, tunakuhitaji uweze kutukinga na yule mwovu tunapoanza hata tutakapotamatisha, maana tumeomba tukiwa na ushindi na ni kupitia kwa jina Yesu aliye mwana na mtetezi wetu. Wangapi pamoja nami wanamkaribisha mhudumu wetu kwa sasa? Karibu ndugu Meshack.
Haya, ningependa kuwasalimu nyote hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekujalia mikono, tuungie mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa duka pale. Au, amina. Sasa wakati mwingine tunataka tujifunze kipindi cha afya, afya na matibabu, afya na matibabu. Mimi naitwa mtumishi Meshack Orono. Siku ya jana tulianza mafundisho yetu ya afya. Hatukusoma juzi, lakini jana ndio tulianza utangulizi. Tukajifunza mambo kadhaa katika introduction jana. Tukasema kwamba Mungu anataka tuwe na afya njema. Tukasema kwamba dunia ya sasa tunaishi nyakati ambazo magonjwa yamekuwa mengi sana na vifo vimeongezeka sana saa hizi kuliko kitambo. Hata wazee ambao wako wakubwa kwangu hapa kwa umri, nikiwauliza saa hizi watu wa kitambo na wa saa hii, watu gani wanakufa sana? Watakwambia watu wa saa hii wanakufa sana kuliko wa kitambo. Hata nikiwauliza magonjwa, kitambo magonjwa yalikuwa machache, leo magonjwa ni mengi sana. Magonjwa yanatusumbua sana, na tukagundua jana kwamba magonjwa mengi yamefanyiwa utafiti na madaktari na imegundulika kwamba inasababishwa na jinsi tunavyochagua kuishi, jinsi tunavyochagua kuishi, ambayo inaitwa lifestyle diseases. Lifestyle diseases, magonjwa ambayo yanatokana na jinsi tunavyoishi, ndio imefanyiwa utafiti na madaktari kwamba yanamaliza watu wengi. Jinsi unaamua kuishi, jinsi unaamua kula, jinsi unaamua kunywa, sio kukula peke yake, hata kukunywa vitu ambazo unachagua kunywa na kula. Imesemekana kwamba inaitwa lifestyle diseases, na mazingira ambayo unaishi imesemekana imeleta magonjwa ya saa hii sana kuliko kitambo. Sasa tuligundua kwamba lakini Mungu ako na mpango mema juu ya maisha yetu, kwamba kuna habari njema, maana Mungu anasema ni mapenzi yake tupone. Ndio maana saa hizi hata mgonjwa anaweza ombewa na mgonjwa anapona, maana ni mapenzi ya Mungu Tuwe na afya njema ili tumtukuze Mungu tukiwa na nguvu, tuhubiri tukiwa na nguvu. Sasa tukasoma vitabu vingi jana za matangulizi ama za utangulizi, tukagundua maneno mengi sana, na tukasema pia kando na kumwombea mtu apone, pia ni mapenzi ya Mungu watu pia wakule vizuri, wakule vizuri vyakula vya afya pamoja na wakule vizuri. Na pia Mungu anatamani pia watu watumie madawa ya asili ambazo hazina madhara katika afya zetu. Madawa tu za kawaida hizi ambazo hazitadhuru afya yetu, lakini kwa kiwango ambacho kinafaa. Lakini pia baada ya kujua ni ugonjwa gani unaokusumbua, ushapimwa ni ugonjwa fulani na uko sure, ndipo uanze kutumia hayo madawa, sio tu kurupuka tu kutibu tu na hujui ni ugonjwa gani unaugua. Sasa siku ya leo kuna somo la afya ambayo tunataka tusome. Kama una kitabu na karatasi, ninakusihi uitoe pale popote ambapo umeweka na uandike hii mada, topic ya afya na matibabu ambayo tunasoma leo inasema hivi: Edeni na mlo wa mwanadamu ya asili. Edeni na mlo wa mwanadamu wa asili. Yaani Edeni, Eden, the Garden of Eden and man's original diet. Tunaangalia shamba la Edeni, ile shamba kina Adamu na Hawa walikuwa wanaishi kitambo baada ya Mungu kuumba. Tunaangalia huko na tuangalie vyakula ambazo Mungu alikuwa amempea mwanadamu atumie kitambo baada ya kuumba wanadamu wa kwanza. Ilikuwa ni vyakula gani Mungu aliwapea watumie kwa ajili ya afya yake. Kwa hivyo somo la leo linakuja kwa sababu Mungu anakupenda. Anajua magonjwa yanakusumbua, pressure inakusumbua, ulcers inakusumbua, diabetes inakusumbua, spinal, ugonjwa wa spinal unakusumbua. Anakupenda sana hadi akatoa vyakula ambavyo tukila magonjwa kama hayo hayatatushika. Na pia tukiwa wagonjwa na utumie vyakula kama hizo pia unaweza pona. Sasa andika hiyo mada vizuri, Eden and man's original diet. Edeni na mlo wa mwanadamu ya asili. Biblia inanakili kwamba kitabu cha Mwanzo cha Biblia, Mwanzo 1, ukianzia mstari wa kwanza utapata hadithi kubwa. Hatutasoma kuanzia mstari wa kwanza, nakwambia aya ya kusoma hapo. Msomaji upo? Upo?
Nipo.
Msomaji wangu hapo, lakini ongea kana kama umekula lunch, hata kama au kupata, mimi sijui umepata ama umepata ama hujapata, lakini hata kama hujapata jifanya tu umekula, alafu useme kwa sauti kubwa. Sasa Mwanzo 1 inaongelea Mungu baada ya kuumba wanadamu na kila kitu duniani. Lakini inapofika mwisho mwisho wa uumbaji, Mungu anamuumba mwanadamu. Na Mungu alipoumba mwanadamu, Adamu na Hawa, hakuwaumba na kuwaambia chochote, na hakuwaumba na kusema kwamba sasa mchague kila ambacho mnataka kukula mkule. Mungu aliwachagulia, Mungu aliwaumbia pia vyakula ambavyo wangekula. Na vyakula hivyo hatukuli siku hizi. Tungekula, unajua Adamu alikaa miaka mingi sana. Tungeamua kukula hivyo vyakula, hata sisi tungekaa miaka mingi bila magonjwa. Sikia ni vyakula gani?
Naam.
Msomaji wangu upo?
Nipo.
Soma hiyo Mwanzo 1 anzia mstari wake wa 26 tuone jinsi Mungu alivyoumba. Mwanzo 1:26 enda hadi 31, 31. Mwanzo 1:26. Biblia inasemaje?
Mungu akasema,
Akasema,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini
watawale samaki ya baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Ehe. Ehe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba.
Ehe. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba. Asante. Sasa naomba hiyo Biblia tuweka kando, utumie sasa hiyo habari, hiyo version nyingine pia tusome Good News. Good News. Sasa soma 29. Soma 1:29 tu hiyo Mwanzo. Inasemaje? Mungu anampa baada ya kuumba mwanadamu, Mungu anampa mwanadamu vyakula. Hebu soma.
Kisha Mungu akasema,
Mungu akasema, tazama.
tazama, na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu.
Hata sikia, Mungu anampea mwanadamu kabla dhambi. Shika hiyo vizuri. Before sin, kabla dhambi, vyakula ambao Mungu alipea mwanadamu. Anasema kitu gani? Hebu rudia kusoma. 29.
Inasema, tazama, na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu,
Ehe. Na wapeni kila mmea duniani ambao unazaa mbegu.
uzao mbegu,
Endelea mbele.
na kila mti uzao matunda yenye mbegu.
Pole pole. Sasa kuna vitu mbili vimetajwa hapo. Mmea uzao nini?
Mbegu,
Wewe umesikia, wasikilizaji mnasikia kweli? Mmea uzao nini?
mbegu.
Mbegu. Alafu ya pili,
Na kila mti uzao matunda yenye mbegu,
kumbe kila mti uzao nini?
matunda yenye mbegu.
Matunda. Sasa kuna mmea unaozaa mbegu, alafu miti inazaa nini? Matunda. Malizia chini.
Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu,
Mbegu zao au nini? Matunda yao yatakuwa nini?
chakula chenu.
Kumbe kuna vitu mbili Mungu amepea mwanadamu akule wakati huo. Kitu ya kwanza ilikuwa gani? Mbegu. Mbegu. Msomaji unasikia?
Nakusikia?
Kitu ya kwanza ilikuwa gani? Mbegu.
Yenye matunda.
Alafu ya pili matunda. Hizo vitu mbili wanasayansi kwa lugha ya Kiingereza wamegawa mbegu katika lugha tofauti. Mbegu, kuna mbegu zinaitwa grains. Grains nafaka. Sawa sawa. Na kuna mbegu inaitwa legumes, karanga, vitu za kukaranga hizi. Mungu akapea Adamu atumie na kina Hawa. Na aina nyingine ya mbegu inaitwaje? Nuts. Grains, hata andika chini. Andika chini. Grains, legumes, nuts. Hiyo ni aina ya mbegu ambayo Mungu alipeana mwanadamu. Unajua mbegu, msomaji huko?
Nipo.
Nataka nikuulize swali. Mahindi inazaa matunda ama mbegu?
Inazaa matunda.
Uko sure? Mbona unachoma? Biblia, mahindi inazaa nini? Mbegu ama matunda? Mbegu, si ni kweli? Kwa hivyo mahindi mwanadamu alipewa atumie. Kweli ama si kweli? Swali lingine msomaji. Maharagwe inazaa matunda ama mbegu?
Mbegu.
Good, umepata sasa. Mbegu. Tuangalie kitu kingine. Kitu gani tena inazaa mbegu? Gani tena inazaa mbegu? Wimbi, mtama ama inaitwaje? Wimbi na mtama. Ni mbegu ama matunda? Mbegu, si ni kweli? Hiyo ndio vitu Mungu alikuwa amepanga mwanadamu akule kabla ya dhambi. Lakini siku hizi tumeacha kabisa. Njugu, vitu kama legumes sasa. Vikarangi ama za kukaranga hizi karanga. Kama njugu, gani tena? Soya, gani tena? Karanga. Unajua tu njugu na soya. Gani tena? Maharagwe ni okay, ni sawa, tuweke pia maharagwe, nini tena? Simsim. Nini tena? Vitu vingi sana, fanya utafiti. Kuna kitu ambacho kinaitwa walnuts. Kuna zingine zinaitwaje kwa Kiingereza? Peanuts, gani tena? Cashew nuts na kadhalika. Sasa hizo ndizo vitu Mungu alipea mwanadamu atumie.
Lakini siku hizi unapata mwanadamu anatumia tu moja. Kama ni njugu, njugu kila siku. Hakuna siku anabadilisha hata soya. Njugu, njugu. Alafu kama ni ugali, ugali, ugali. Kama ni grains, ugali, ugali, ugali. Asubuhi ugali, mchana ugali, sapa ugali. Badala kubadilisha nafaka nyingine pia hata kula ugali ya wimbi pia na mtama. Haleluya. Mungu alipeana mwanadamu kule hizo. Sasa pamoja na hiyo Mungu akapeana pia matunda. Matunda ni kama gani? Hebu tutaje matunda. Matunda ni kama gani? Maembe, nini tena? Chungwa. Tunakula hizo vitu jameni? Tunakula machungwa. Tunakula ndizi. Nini tena? Uzuri hao watu wao wananisikia kwa maduka wanauza hizo vitu. Haya, ni kitu gani tena? Matunda, papai. Tunakula hizo vitu papai. Tunakula papai siku hizi. Matunda aina yote. Hizo ndo vitu Mungu alipeana mwanadamu akule kabla dhambi. Sasa naomba unisikize kwa makini. Wanyama walipewa wakule kitu gani? Na siku hizi tunakula vitu ambao wanyama walipewa wakule. Wanyama walipewa kitu gani? Hebu soma hiyo Mwanzo 1:20 30 1:30 inasemaje?
Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaacho, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea
Wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, ehe, ehe, Umesikia hapo? Majani yote, yani vegetables yote ilikuwa ya wanyama, lakini wanadamu ilikuwa gani?
ya wanyama,
Matunda na kitu gani?
mbegu,
Mbegu. Wanyama kitu gani?
majani.
Majani. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio ilikuwa vyakula vya wanyama. Ngapo wanakula vyakula vya wanyama hapa? Sasa usi misinterpret, tusonge mbele utaelewa vizuri. Sasa hiyo ilikuwa kabla dhambi. Mungu akiumba mwanadamu anamuumbia na manual na vyakula ambazo zitafaa mwili wake. Na kuna watu siku hizi wanasema kwamba ukila hiyo vitu peke yake, nini mbaya na microphone? Kuna watu wanadai siku hizi kwamba ukila hiyo vitu peke yake bila kuongeza vitu vingine eti afya yako itakuwa mbaya. Mimi huwa najiuliza kati yao watu wanaosema hivyo na Mungu, nani mkweli? Nani mkweli? Unajua kile ambacho kinatufanya tushikwe na magonjwa alafu tuambiwe na madaktari tukule vitu ambazo sio hizo ambayo nimetaja hizo, ni kwa sababu hatuchanganyi tofauti. Tunakula tu moja peke yake. Tungeamua kuchanganya hiyo vitu, una rotate. Ukichanganya leo, ukikula hii tunda, kesho unabadilisha. Kama ni hii mbegu leo, kesho unabadilisha. Au ungeamua hospitali ukule kitu fulani na kitu fulani ambayo Mungu hakutaja hapo. Unajua mwenyewe. Sasa tuangalie step ya pili ni gani? Msomaji upo?
Nipo.
Sasa Mungu akamweka mwanadamu katika shamba la Edeni. Sikia kile ambacho kiliongezewa baadaye, sikia kile ambacho kilitokea. Mungu akamwambia mwanadamu, kusoma Mwanzo 2. Nifuate polepole. Mwanzo 2 ukianza from verse 1, hatusomi verse 1, tutasoma from verse 7. Lakini ukipata muda wako usome Mwanzo 2 kuanzia 1 na kuendelea. Mungu alimwambia mwanadamu, nimekupa matunda yote upate kula, lakini kuna tunda ambayo haufai kula. Ukila hiyo tunda utafanya nini? Utafanya nini? Utakufa. Hebu soma hiyo 2:2, 7 na 8 inasemaje?
Basi Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai.
Ehe. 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 Ehe.
Kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na uma akamweka huyo mwanamume aliyemuumba.
Ehe. Ehe. Na ehe.
Mwenyezi Mungu akaotesha kutoka ardhini kila aina ya mti mizuri izao matunda yafao kwa chakula.
Eh. Ehe. Twende. Umesikia? Matunda ifaao kwa chakula. Twende.
Katikati ya bustani hiyo kulikuwa na mti wa uhai na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Aliweka na sasa soma aya ya 17 inasemaje? Hapo tu 2:17 inasemaje?
Lakini matunda ya mti wa ujuzi na wa mabaya na mema usile,
Ehe. Mungu akamwambia mwanadamu, mti matunda wa ujuzi wa mema na mabaya usiguze. Twende.
Lakini wala
usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa,
hakika utafanya nini?
utakufa.
Utakufa. Hebu tuone sasa, mwanadamu sasa akavunja hiyo sheria, akakula mti, akakula matunda ya mti ambayo Mungu alikataza. Sikia kilichofanyika, Mungu akamwongezea vitu vingine hapo ya kukula. Hebu soma hiyo Mwanzo 3, tunafuata Biblia polepole. Mwanzo 3, soma mstari wake wa 17. Inasemaje?
Kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo,
Kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo,
ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa,
ardhi sio ardhi.
ardhi imelaaniwa,
Ardhi imefanywa nini?
imelaaniwa,
Wasikilizaji, ardhi imefanywa nini?
imelaaniwa.
Mungu akalaani ardhi, yaani hii dunia, baada ya wanadamu kuvunja amri ya Mungu. Sasa matunda ambayo Mungu alikuwa amepangia mwanadamu akule na mbegu zikaanza kupungua duniani. Nisikize kwa makini. Zilipoanza kupungua, Mungu akamhurumia mwanadamu. Mungu akamhurumia mwanadamu, maana mwanadamu angepata matunda ya kutosha ya kula pamoja na mbegu ya kula ya kutosha. Ndipo Mungu akamwongezea kitu. Hebu soma verse 18 hapo tu. Mwanzo 3:18 inasemaje?
Ardhi itakuzalia miiba na magugu,
Ardhi sasa itaanza kuzaia miiba na magugu.
nawe itakubidi kula majani ya shambani,
Haya, itakubidi ukule nini?
majani ya shambani.
Mnijibu jameni wanaosikia. Itakubidi ukule nini? Majani ya nini? Lakini huko mwanzo kabla dhambi kulikuwa na majani? Vegetable zilikuwa? Hakukuwa na vegetable. Lakini sasa baada ya mwanadamu kufanya dhambi, hizo matunda na mbegu zikapungua, Mungu akaongezea vitu gani? Vegetables. Nani analeta mboga tukule? Ni Mungu. Mungu aliruhusu, maana alitupenda, hakuwa anataka tuteseke sana, maana mbegu zimepungua, matunda zimepungua. Kwa mfano saa hizi kuna matunda inaitwaje siku ya 40 shillings hii siku hizi? Apple, hey, Apple inapatikana kwenu? Haipatikani mbona? Kitambo kila pahali ilikuwa imejaa kila aina ya matunda. Kila mahali. Lakini kwa sababu ya dhambi zikaanza kupungua sehemu tofauti. Kwa hivyo Mungu kutupia tukule mboga ilikuwa ni kwa sababu ya rehema zake na neema yake. Haleluya. Kwa hivyo hizo vitu tatu, mbegu, matunda na mboga. Na mbegu ni nafaka, legumes, grains, nuts. Hizo ndio Mungu alikuwa amepanga tukule pamoja na mboga. Sasa naomba nisikize sasa kwa makini hapa. Msomaji, ulimalizia hiyo aya?
Naam.
Oh, asante. Kwa hivyo hiyo ndio vitu Mungu alipanga tukule hata kabla dhambi na baada ya dhambi kidogo. Sasa naomba sikia kwa makini. Saizi ukiangalia maisha ambayo hao watu walikuwa wanaishi, watu ambao walikuwa wanakula matunda na mbegu na mboga kitambo, kina Adamu, walikuwa wanafikisha miaka mingapi? Unasikia miaka mingapi? 900 huko, ngapi tena? 800, 700. Lakini saa hizi mtu akifikisha miaka 100 wanamsifu kwa matanga sana. Gogo alikaa miaka mingi. Alikaa miaka mingi. Haguya Mungu amemjalia miaka kabisa. Lakini kitambo ilikuwa ni 900, 900, 800 huko. Kwa sababu gani? Hata nguvu. Nasikia watu wa kitambo walikuwa na nguvu, kina babu zetu. Si ni kweli? Nasikia kuna mtu upande wetu huko alikuwa na mkono mwingine mkubwa sana. Alikupiga kofi. Ni kama umelingwa mawe. Sasa watu walikuwa hivyo kitambo na walikuwa wanaishi miaka mingi, wako na nguvu na wako na afya, magonjwa hayakuwa. Magonjwa kama yalikuwa machache sana. Sasa ukiangalia kwa hiyo diet ambayo Mungu alipea mwanadamu, huo mlo, nyama haikuweko ndani. Kweli ama si kweli? Tuseme tu kweli kabisa. Kwa hiyo Biblia ambayo tumesoma, kwa vyakula ambao Mungu alipeana na mwanadamu wakati huo, tulitaja nyama ilipeana kwa watu wote hapo?
Sema tujibu tu kulingana na aya tumesoma. Mungu alipeana nyama? Hapana. Na naomba usiniquote vibaya. Sijasema kukula nyama ni dhambi. Unajua kuna mtu pia baada ya hili fundisho anaweza kutoa discussion. Hao wanafunza nyama ni dhambi, imeandikwa wapi? Hey. Nyama sio dhambi kula. Sawa sawa. Hiyo tutakuja tuangalie kesho. Clean animals na unclean animals, wanyama safi na wanyama najisi, ni mada ya kesho. Lakini mada ya leo tumejifunza kwamba kuna vyakula ambao mwanadamu alipewa kule kitambo kwanza. Sawa sawa. Leo ilikuwa ni kuangalia vyakula ambao Mungu amepea mwanadamu akule kwa kwanza. Na acha nikwambie, hata madaktari saa hizi, hapa kuna daktari. Ajabu wengi wenu hamjui, kuna daktari tu anakaa hapa. Atakuthibitishia kwamba daktari aliye na ukweli, ambaye anaongea ndani ya moyo wake wote ukweli, atakwambia kula hivi vyakula ambao Mungu alipeana. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Atakwambia enda nyumbani, kula hii vyakula, na ukichunguza hivi vyakula ni vyakula ambavyo Mungu alipeana kwa kwanza. Acha niwaambie ninapokaribia kumaliza, alafu niitishe mwalimu mwingine. Dunia hii sasa imekumbwa na magonjwa mengi ambazo zimepatikana kwa wanyama. Kweli ama si kweli? Unasikia bird flu, unasikia kuna magonjwa kama gani tena? Eti kuna monkey what? Monkeypox, si ndio? Gani tena? Magonjwa ambayo yanatokana na wanyama, magonjwa ya wanyama ambayo pia imeshika wanadamu. Kama gani? Ha? Kuna hii ingine inaitwa Ebola. Nani amesikia Ebola? Ebola. So hata madaktari na magonjwa yanathibitisha kwamba magonjwa mengi ambayo imetoka kwa wanyama imeingia kwa wanadamu. So the only safe diet, mulo ambao ni bora zaidi saa hii, bado inabaki kama ni bora, ni mulo ambao Mungu mwenyewe alipeana tuku kule. Na acha niwaambie, tukila hiyo mulo vizuri, tukule balanced diet vizuri, utakaa na afya njema, magonjwa kwako itakuwa bye. Amen. Mimi nilijaribu kidogo pia, sijafaulu sana, lakini nimejaribu kidogo pia kutumia hizo vyakula, nikipunguza zingine kidogo kidogo. Na habari njema ni hii. Niwaambie habari njema. Sasa ni mwaka mmoja kama sijagonjeka kwa neema ya Mungu. Amen. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutest kama hii maneno ya Mungu ni ya ukweli. Ni kweli, Mungu hadanganyi. Haleluya. Mungu ni wa kweli. Mungu anataka tukue na afya njema na ametupea vyakula vya kukula ili tuwe na afya njema, tuepukane na magonjwa mengi ya kutusumbua. Alafu tutumie pia madawa. Nilikuwa nafanya research nikaona kwamba kumbe kuna vyakula, mbona hivi vyakula ambavyo Mungu alipea tukule inatibu pia vitu katika mwili yetu. Kuna chakula kama carrot. Umeona carrot? Ukiangalia shape ya ukichukua carrot na ukate na uangalie vizuri, inafanana na kitu gani kwa mwili yako? Carrot inafanana na kitu gani kwa mwili yako? Carrot ukikata juu hivi na uangalie vizuri, iko na lines lines hivi, inafanana na kitu gani? Guess tu, hata kama hujui au uko sure, guess inafanana na kitu gani? Jicho. Na wanasayansi wamethibitisha kwamba carrot inatibu macho. Kweli ama si kweli? Unakulanga carrot mara ngapi kwa mwezi? Ndio maana magonjwa yanatusumbua. Alafu kumbe unagundua vitu ambavyo Mungu alipeana ni dawa. Mfano mwingine ndio hii. Unajua mushroom? Mushroom ni nini? Mbo? Mbo.
Inaitwa uyoga.
Hapo nataka kwa kikale.
Boba.
Bobat. Hiyo inafanana na kitu gani? Ukiangalia vizuri, ukiweka ilale vizuri, ukate hivi katikati hivi, itafanana na masikio. Kweli ama si kweli? Na wanasayansi wamethibitisha kwamba uyoga ni dawa ya masikio. Inakuliwa kama mboga. Karoti pia kama mboga tu. Acha niwaambie, usipokula mboga kama, usipokula dawa ama mboga kama dawa, utakula dawa kama nini? Ama nimegeuza? Usipokula mboga kama dawa, utakula dawa kama nini? Ni vitu kama hizo. So ukiangalia vizuri, vitu vingi vimefanywa utafiti, vitu ambazo Mungu alisema tukule zinatibu sehemu tofauti ya mwili yetu. Kitu gani tena nilikuwa naangalia? Inatibu magonjwa yetu kabisa.
Umeona avocado? Avocado ukikata katikati hivi, si ndani unaona kuna mbegu, alafu kuna shape fulani hivi. Najua inafanana na kitu gani kwa mwili yako? Inafanana na tumbo ya uzazi ya mama, tumbo ya uzazi ya kubeba mtoto, na hiyo ni dawa ya hiyo kabisa. Kwa hivyo utagundua kwamba vyakula vya asili ambayo Mungu alituumbia tutengeneze inatukinga kwa magonjwa na pia ni dawa. Acha niruhusu nimalizie tu hapo kwa kusema kwamba leo tumejifunza Edeni na vyakula vya kwanza za mwanadamu. Na ukiangalia Edeni kitambo watu walikuwa wanafurahi tu, kuna magonjwa, ni furaha, ni sherehe kwa lugha ya kisasa, amani na furaha peke yake. Kwa hivyo tunaomba sana Mungu aturejeshe kwa ile maisha ambayo ilikuwa pale mwanzo wakati wa Edeni kabla dhambi. Haleluya. Haleluya. Mungu aturudishe tukae katika hiyo maisha, tukue back to Eden. Ndio maana hata Yesu akija mara ya pili atatupeleka mbinguni, bali kutakuwa na vitu kama ilikuwa katika shamba la Edeni. Haleluya kwa Mungu. Mungu anataka turudi Edeni. So kesho usikose katika mada ambayo inasema wanyama wasafi na wanyama na najisi. Alafu Jumatatu tutajifunza pombe na madawa za kulevya. Ndio itakuwa topic siku ya Jumatatu. Alafu Jumanne tutaangalia madaktari 8 wa afya. Kuna madaktari 8 wa afya. Alafu kisha baadaye tuangalie magonjwa na jinsi inatibiwa. Ugonjwa fulani inatibiwa na kitu gani na gani na gani. Kwa hivyo Mungu apate kuwabariki kwa jina la Yesu. Nataka niombe. Kabla sijaomba, sijui kama kuna mtu anasema Mungu atusaidie tukuwe na afya njema. Nione kwa ishara ya mikono. Wow, simama basi tuombe, simama tuombe. Kama ni ombi lako, Mungu tusaidie tuwe na afya njema. Simama tupate kuomba pamoja. Mungu tusaidie tuwe na afya njema. Asante, asante. Hata mimi nataka Mungu anisaidie niwe na afya njema. Najua afya mbaya ni mbaya sana. Utaacha watoto wako wakiteseka, inamaliza uchumi, pesa ungepeleka school fees inaenda kwa magonjwa. Magonjwa ni mabaya. Mungu ukisikia huu ujumbe si ya kuhukumu mtu, bali ni ya kuambia mtu kwamba Mungu anakupenda. Haleluya. Huu ni ujumbe wa Mungu wa upendo na wa matumaini. Kwa hivyo sijui kama kuna mtu pia ambaye yuko hapa anahisi vibaya, kuna ugonjwa unamsumbua. Hebu nione kwa mkono. Nataka niombe naye, na usonge tu mbele hapa tuombe tu, nikuombee. Kuna mtu hahisi vizuri, asante, songa mbele tuombe pamoja. Nataka niombee tu watu ambao hawahisi vizuri, kuna ugonjwa unawasumbua. Nataka Mungu awasaidie, Mungu awaponye. Mungu awaponye kabisa. Asante. Tabibu mkuu huyo Yesu mwenye huruma atuletaye faraja.
Atuletaye
Hata kama uko mbali, hata kama uko mbali, hata kama uko mbali unaweza songea na hauhisi vizuri, unataka maombi, songea nikuombee, tuombe pamoja. Sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hata kama uko mbali, hata kama uko mbali na unataka tuombe kwa ajili ya magonjwa fulani yanayokusumbua, sio makosa pia ukisonga huku karibu tupate kuomba. Asante kwa wale ambao wamekuja. Mungu anatambua magonjwa ambayo yanawasumbua na muamini kwamba ni mapenzi ya Mungu mpone. Haleluya. Na Mungu anasema tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake atatekeleza. Amina. So tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye pamoja na sisi wakati huu.
Katika hii sehemu tumesoma mapenzi yako na mpango wako wa afya kwa ajili ya maisha yetu. Baba, nakuomba upate kutusaidia tuwe na afya njema, maana ni mapenzi yako, na angalau tuwe na muda mrefu wa kukusifu, wa kukutumikia, na wakati mrefu, wakati mzuri wa kutunza familia zetu na kufanya vitu mbalimbali ambazo zinakupa utukufu. Tazama katika hili somo kuna watu wako wanahisi vibaya, maumivu katika mwili yao. Mimi sijui, lakini we Mungu unajua. Tazama yule mama pale kwa kibanda, yule mzee njiani na kwa kibanda. Tazama pia huyu ambaye yuko hapa, na hao wote wanaosikia huu ujumbe, pia wengine wamesongea mbele. Baba, lengo lao kuu wanatamani wasaidie na watendee miujiza wa uponyaji. Yesu ulisema chochote tutakachoomba kwa jina lako utatupa. Tunajua unajibu maombi yetu. Sasa Baba, wakati huu kwa mamlaka ya Yesu Kristo tunaomba magonjwa yote yapate kuondoka mbele ya hao ambao ni wagonjwa kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa ambayo yanaletwa na nguvu za giza zote zipate kushindwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba uweke watu wako huru kutoka sasa. Nguvu ya Mungu ya uponyaji inapita ndani ya mwili wako. Unapokea uponyaji sasa kwa mamlaka ya Yesu. Asante kwa sababu ushatuponya tayari. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Na kila mtu aseme amina. Asante. Ningependa kusema pia ukitaka vitabu vingine ambazo zinafunza maneno ya matibabu, vyakula, nini, vitabu ziko hapa, mwinjilisti ameziweka hapa kwa meza. Ukihitaji unaweza kuja waangalie angalie, hata at least angalau uchukue moja. Mungu atakubariki zaidi.